Licha ya mfumo wa elimu ya umilisi maarufu CBC kusemekana kuwafaa wanafunzi, wazazi wamezidi kulalamikia gharama inayohitajika kutekeleza mfumo huo. Ikiwa imesalia siku moja tu kabla ya wanafunzi hao wa gredi la sita pamoja na wale wa darasa la nane kukalia mtihani wao wa kitaifa. Je, serikali itaweza kuwafikia suluhisho kamili litakalowafaa wazazi na wanafunzi kutekeleza mfumo ulio na gharama ya chini? Mwanahabari wetu Cecilia Lubanga na taarifa hiyo kamili.
Tunawasili kwake Elizabeth King'oo katika mtaa wa Kawangware na kupata wanawe wawili ambao ni watahiniwa wa mwaka huu wa gredi la sita na darasa la nane wakijiandaa. Abbott Mkanzi, mwanawe wa gredi la sita, yupo tayari kufanya mtihani wake wa kitaifa wa kwanza ambao umekuja mapema katika masomo yake.
System imekuwa mzuri, ni vile tu tunafaa ujikaze.
Sasa ana uzoefu wa mfumo huo wa CBC na anaufurahia sana.
Inafundisha mambo zingine hata watoto hawezi kujua.
Hata watoto hawezi kujua.
Tuseme kama kwa class 6 nini unaweza kuletewa, unaweza kufundishwa vitu za mbele, class mbele.
Nduguye Joseph Shemumo, mtahiniwa wa darasa la nane, anaunga mkono maoni yake.
Hii CBC hadi iko nzuri kwa sababu hadi kuna vitu sijui lakini ananifunza. Kuna kama vile ananiambianga sijui music, hizo music, home science, zingine mimi sijuangi ananifunza. Lakini hizi zetu huwa tunategemea tunafanyanga tu hesabu nini subject tano. Hizi tano zinakuanga sometimes zinakuwa challenging, lakini zao inakuanga rahisi. Kama sijui anakuja kunifunza.
Elizabeth King'oo ana maoni tofauti kama mzazi. Analalamika gharama kubwa ya kuikimu mfumo huo wa CBC, huku akisema kuwa imelemeza uwezo wake wa kuikimu familia yake kama mfanyakazi wa hapa kule. Ni mama watoto watano, wengi wakiwa wangali wachanga.
Imekuwa tukiitishwa pesa, mara wanapika nyama, mara wanapika nini, mara nini, na hiyo pesa ni mzazi. Mtoto kama ni watoto wako klasi, watoto 40, mtoto anaitiwa shilingi 400 mmoja. Na sisi hata kwa nyumba hatukuli hiyo nyama. Kama ni mafundisho, yes, wanafundisha. Ukiangalia hata mzazi, mtoto anapewa mwaka, huwezi jibu ile cha mtoto amepewa. Huwezi jibu manake sisi wote wamesoma hiyo subject. Sisi likatwa kitambo. Gharama ni hii, gharama wameiweka. Tunaomba tu hata kama ni kufunguziwa, tufunguziwe kama ni kiwango fulani, inasema kama ni klasi inafunga kuku moja ama mbili, ni hivyo.
Linet Kerubo ni mjane anayeng'ang'ana kuwalea wanawe watano. Hii ikiongezewa na gharama ya CBC ni tabu si haba. Je, safari imekuwa aje?
Imetutatiza sana kama wazazi. Tumetoa pesa mingi kama hii vile walikuwa wanaenda kufanya hiyo mtihani, tumetoa pesa mingi sana. Tunaitishwa pesa mingi, mtoto hata ukikaa kumsomesa uwezi.
Kwa sasa ana matumaini kuwa serikali itafikia suluhisho ambalo litawapunguzia wazazi mzigo wa gharama hiyo ya CBC. Cecilia Lubanga, Runinga ya Look Up.